Hii hapa ni recap ya matukio yote ambayo yaliweza kutokea msibani kwa Le Mutuz, na tulifika mapema kama ambavyo unaweza kuona hapo, na watu walikuwa bado hawajafika. Baadaye mwili wa marehemu ukawa umewasili basi katika viwanja vile vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam. Wakati huo pia watu walikuwa wameshafika wengi kwelikweli, lakini gari ilikuwa ni ya aina ya kubebea miili, lakini vile vile walipamba kwa design ya tofauti kidogo, kwa sababu kama unavyoona waliweka maua, lakini hawakuishia hapo, wakaamua kuongeza na stika ambazo zina majina ambayo alikuwa anapenda kujiita marehemu. Kuna jina ambalo alikuwa anajiita katika ukurasa wake wa Instagram Le Mutuz. Kuna baadhi pia ya hashtag alikuwa anazitumia kama Sweken, Case Closed, Boma Ye, Akili Kubwa na mengine mengi. Sasa wale wanakamati wakaamua kuyachukua, kuyaprinti na kuyachapisha katika gari ambayo itabeba mwili wa marehemu Le Mutuz, na walifanya hivyo kwa ajili tu ya respect ya marehemu, kumheshimisha na kuthamini kile ambacho alikuwa anakifanya. Na vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya vilikuwa sio vitu serious kihivyo, kwa hiyo na wao pia wakachukulia pia sio serious. Kwa hiyo mnaweza mkaona hapo Le Mbebezi, Le Big Boss, majina mengi yaliyokuwa yanajiita Le Mutuz yaliweza kuandikwa kwenye hiyo gari. Sasa mara baada ya mwili kufika, waandishi wa habari wakawa busy sana kuhakikisha wanapata content, lakini pia mastaa mbalimbali wakawa wanajiandaa kwa ajili ya kuaga mwili. Na vile vile nataka nikwambie kwamba mastaa waliofika katika hii shughuli ya msiba ama mazishi ama kuaga mwili wa marehemu walikuwepo pia. Alikuwepo Babu Tale ambaye yeye alikuja kama mwanasiasa. Sasa sijajua kama pia aliwakilisha Wasafi ama vipi, lakini namuona hapa kama mwanasiasa. Lakini pia alikuwepo naibu spika wa bunge la Tanzania, huyu hapa, na yeye aliweza kuhudhuria mheshimiwa na alipata wasaa pia wa kuzungumza kidogo pale. Lakini baba yake na marehemu Le Mutuz pia alikuwepo. Yes, Babu Tale hapo alikuwa anatoa maelekezo kidogo ya vitu vya kufanyika, kwa sababu naye pia ni moja kati ya watu wa karibu sana na Le Mutuz, kwa hiyo alikuwa kipaumbele. Lakini pia Paul Makonda, huyu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa zamani, aliweza kuhudhuria katika hii hafla ya kuweza kumwaga ndugu yetu Mr. Le Mutuz. And of course waandishi wa habari bana walimtolea macho kweli kweli kutaka kumhoji kujua kuna nini kinachoendelea, lakini bwana Makonda bwana hakutaka mic yoyote iweze kumsogelea. Alipata wasaa pia wa kusalimiana na JB, lakini pia haikuishia hapo, mastaa walizidi kuongezeka kila muda ambavyo ulikuwa unakwenda. Kwa hiyo star ambaye pia tulikuwa tunamtegemea kuweza kufika ni huyu hapa Duma, kwa sababu Duma naye pia yuko katika tasnia ya habari, sote tunafahamu hilo. Kwa hiyo kwa sababu Le Mutuz naye ni mwanahabari, kwa hiyo wote wako katika same tasnia. Lakini pia kulikuwa na huyu hapa mwingine superstar. Sijamuona kwenye movie kitambo kidogo, anaitwa nani huyu jamani? Hebu mnikumbushe jina lake. No, I think sio Odama, nawafananishaga sana na Odama. Okay, tukiachana na huyo, lakini watu wa kawaida sasa kiukweli walikuwa ni wengi sana sana sana. Kiufupi ni kwamba Le Mutuz inavyoonekana alikuwa anaishi vizuri sana na watu, na ndio maana hata katika msiba wake watu wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, wanasiasa, wanahabari, raia wa kawaida, mastaa na wengine kibao. Ukiangalia vizuri hapo utamuona Hamisi akiwa amekaa zake na mzungu mwenyewe, hana habari kabisa. Kwa hiyo watu maarufu walikuwa ni wengi kweli kweli, lakini pia watu wa kawaida walijitokeza kwa wingi. Naamini hapa kuna wengine ambao walikuwa ni marafiki wa Le Mutuz, lakini kuna wengine walikuja kwa ile upendo tu, pengine wengine walikuwa hawajawahi hata kukutana naye, lakini wakaona okay, twende tukamzike ndugu yetu, kwa sababu amekuwa ni mtu wa watu, anafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, anatetea wanyonge. Kwa hiyo wakaamua kuja kwa ajili ya kwenda kumpumzisha ndugu yetu. Sasa Faiza Ali ndiye mtu pia ambaye alikuwa unexpectiwa kuweza kufika katika haya mazishi, kwa sababu alionekana kuumizwa sana na hiki kifo cha Le Mutuz, kutokana na kwamba aliweza pia kuandika ujumbe mrefu sana kwenye Instagram yake akiwa anamshutumu Mange kwamba amekuwa akiwaandika watu vibaya na kuwasababishia matatizo ya pressure, watu kupata depressions na vitu vingine kibao. Kwa hiyo aliweza kufika kwa masikitiko akawa hapo, lakini Rita Paulsen, Madam Rita yuko nyuma hapo, unaweza ukamuona. Kwa hiyo hao ni baadhi ya mastaa ambao waliweza kufika. Lakini Kalito Samaki, mmiliki wa Samaki Samaki, alikuwepo. Asha Baraka pia kama unavyomuona hapo, waliweza kuhudhuria kwa ajili ya kuja kumpumzisha ndugu yetu. Lakini pia jamaa Amini, huyo ni mkurugenzi nadhani wa Jamii Forum hapo nyuma, Kalito Samaki aliweza kuhudhuria pia. Muda wa kuaga mwili wa marehemu ulifika Na watu walianza kuaga kama ambavyo unaona hapo.
Tunaingilia huko juu, tunashuka huku
Yes, kwa hiyo zoezi liliendelea, na utaratibu ulifuatwa vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kumwaga, lakini waandishi pia walizuiliwa kuweza kuchukua picha ya marehemu kwa sababu kuna baadhi ya watu bwana, akili zao kidogo zinakuwaga hazisomi.
kulia. Natuomba tufanye haraka. Natambua uwepo wa Vunja Bei, dada yangu Rita Paulsen, karibu sana.
Unajua dishi linakuwa limeyumba, kwa hiyo hashindwi kumpiga picha mtu ambaye tayari ameshafariki na kwenda kuposti.
Tutambue pia uwepo wa mwenyekiti mstaafu
Kwa hiyo kulikuwa na ulinzi mkali kweli kweli, wakawa wanahakikisha maiti haipigwi picha. Lakini pia Jembe ni Jembe aliweza kuhudhuria kikamilifu kabisa katika huu msiba wa ndugu yetu LEMUTUZ. Kumbuka kwamba Jembe ni Jembe naye ni moja kati ya watu ambao wako kwenye tasnia hii ya habari, kwa sababu ana radio yake inaitwa Jembe ni Jembe, lakini pia huyu ni meneja wa Harmonize. Na huo ndio umati wa watu ambao waliweza kuhudhuria katika haya mazishi ya ndugu yetu LEMUTUZ. Nimekuchukulia pia hii footage ya mapema. Hii ilikuwa ni mapema. So hii ilikuwa ni kabla hata ya kuaga. Na
Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa sana katika shughuli hii, pamoja na mambo mengine pia kutupatia ndege ya watu 70 kwenda Dodoma. Tunashukuru sana jiji la Dar es Salaam kwa kutupatia misaada mbalimbali, marafiki wote, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kivukoni, kipekee kabisa Mheshimiwa mbunge Jerry Silaa, tangu jana asubuhi tuko pamoja kutupa ushirikiano na watu wote, itifaki ikiwa imezingatiwa.
nafikiri mmeweza kusikia hapo kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia aliweza kutoa mchango wake kwa kutoa bombardier kuwapeleka watu Dodoma. Yes, kwa hiyo kulikuwa kuna usafiri wa bure kabisa wa ndege. Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa wanataka kwenda Dodoma kwa ajili ya kuungana na familia kwenda kumpumzisha ndugu yetu LEMUTUZ kwenye nyumba yake ya milele, kulikuwa kuna ndege ya bure kabisa. Ehe, na nafasi pia za waandishi wa habari zilikuwepo katika hiyo ndege, na watu kweli waliweza kuungana na kuweza kuelekea airport ili kuweza kuondoka kuelekea Dodoma kumpumzisha.
School nzuri, karibuni. Tunapandia huko, tunaingilia huko juu, tunashuka huku kulia. Na tuombe tufanye haraka. Natambua uwepo wa Vunja Bei, dada yangu Rita Paulsen, karibu sana. Tutambue pia uwepo wa mwenyekiti mstaafu.
Basi hayo ndio baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea katika msiba wa LEMUTUZ hapo Karimjee jijini Dar es Salaam wakati wa kuaga mwili wa marehemu na kusafirishwa kuelekea kule Dodoma kwa ajili ya kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Matukio yalikuwa ni mengi kiukweli. Hapa nimefanya kukufanyia tu kiufupi ufupi ili uweze kupata picha kwamba ni kitu gani kilikuwa kinaendelea basi siku ya jana pale Karimjee katika kuaga mwili wa marehemu. Endelea kubaki na sisi. Next time. Bye bye.